Kwa leo. Asante Yesu kwa muda huu wa asubuhi ya leo ambayo Mungu umetuonekania kuwa hai. Ni kwa neema yako tumeiona leo. Ni kwa neema yako umetujalia kukusanyika katika ibada yetu. Utukuzwe na uinuliwe Baba kwa matendo makuu unayoyatenda. Tazama, wiki nzima tumekuwepo majumbani, lakini Bwana umetulinda, umetuponya na kutuokoa na hatari na ajali, na leo umetukusanyia mahali hapa. Yesu, ni kwa neema yako. Uhimidiwe na uinuliwe Baba kwa yale unayoyatenda kwetu, Mungu mkuu. Tazama Bwana, tuko mbele zako ili Baba kuweza kulipokea neno lako, chakula cha rohoni mwetu. Mungu, tupate kuyafanya mapenzi yako. Asante Baba, ni saa nyingine ambayo namleta mtumishi wako ambaye umemwandaa leo. Yesu, yeye ni chombo, lakini kwa neno lako atasema, wewe utamtumia upendavyo, muonekanie, mtie nguvu Baba, uwe pamoja nasi kanisa, wakina baba na akina mama, tuko hapa kulipokea neno lako, kulisikiliza na kulisikia na kulitii. Mungu, tufanye yaliyo mapenzi yako. Roho wako atawale katikati yetu. Baba, katusaidie, nikipinga kila roho iliyo kinyume nasi katika ibada hii ikashindwe kwa jina la Yesu. Neema yako na Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi. Tawala kusanyiko hili, tawala sisi sote tuliopo hapa, waimbaji wote, wakina baba na akina mama, watoto wetu. Baba, tunahitaji kula na kunywa. Mtumie upendavyo mtumishi wako, vile ulivyompa Baba neno lako akalitoe. Katika jina la Yesu naomba haya, naamini uko hapa na umetawala katika kusanyiko hili. Kwa utukufu wa jina lako Yesu naomba na kushukuru. Amina, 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 amina. Bwana Yesu asifiwe. Tutulie kila mtu mahali pake ili kuweza kulipokea neno la Mungu bila kuchelewa. Tamleta mtumishi wa Mungu. Karibu mchungaji, na Mungu akubariki. Muda huu tumshangilie Yesu kwa kumtukuza kwa makofi.
Haleluya, Bwana atukuzwe. Basi katika siku hii ya leo ningependa niwakaribishe sana wote ili tuweze kujifunza kuhusu kukua kiroho. Kukua kiroho. Nataka nitumie muda sio mrefu sana, lakini pengine unaweza ukaja usingizi, lakini kanuni yangu ni hivi. Usingizi kama ulikosa nafasi wakati ulipokuwa unastahili kusinzia, basi kama umekuja huwezi kuuzuia. Wewe piga. Kama ni usingizi lala. Utakapoamka lile utakaloamka nalo ndio hilo. Kwa sababu mimi sina muda wa kuamsha watu wakati nahubiri. Kwamba wewe amka, kwa nini unalala? Unamlazimisha kusikia. Kama amekuja hataki kusikia, si hataki tu. Hata kama ungefanya. Kama amekuja kujionyesha, si amekuja kujionyesha. Si sawa? Lakini kama amekuja kusikia, atauzuia usingizi. Na usingizi wakati maalum, kama kuna mambo muhimu, huwa unakaa kando. Uliwahi kuona mtu yuko kwenye dhiki, hawezi kulala? Uliwahi kuona mtu anafikiri juu ya mafanikio mazuri au vitu vilivyo vizuri, hawezi kulala? Na mimi nasema hakuna kulala kwa jina la Yesu. Kama utalala, basi sababu ya kulala itakuwa imekuja. Maana kama usiku uliangalia mavideo mpaka saa 8 za usiku, kwa nini usiku usingizi usije sasa? Utauzuiaje? Hapo ndipo tunapohitaji kuelewa namna ya kutumia muda wetu vizuri.
Tutasoma katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 5 mstari wa 12 na kuendelea. Hapo yapo mambo ambayo kidogo tutakayoyaona na kujifunza katika siku hii ya leo. Waebrania, Hebrews chapter 5 verse 14. 14. Hebu tuangalie kwanza 14.
Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya.
Hebu soma mstari wa 12 sasa.
Mstari wa 12. Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu.
Shikilia hapo. Hapa tumesoma kitabu hiki cha Waebrania. Kama tukijaribu kuangalia kitabu cha Waebrania, inaonekana kwamba ni kitabu chenye sura 13, lakini kina aya 302, lakini kina maneno 600, 6913, kina maswali 17, lakini kina aya za historia 9. Mwandishi wa kitabu hiki hajulikani. Mwandishi wa kitabu hiki hajulikani, lakini kiliandikwa. Wengi wanadai kwamba mwandishi ni Luka, wengine wanasema Barnaba, wengine ni nani, lakini kuna mawazo ya wasomi wengi wanaona kwamba aliandika ni Paulo, kwa sababu kwenye sura ile ya 13 mstari wa 23 mwandishi huyu alimtambua Timotheo, naye Timotheo alikuwa best sana na Paulo. Lakini tena mwandishi huyu anaeleza ile anwani yake inafanana na nyaraka zingine. Ukisoma ile anwani ya kumalizia inafanana na anwani za nyaraka za Paulo nyingine. Ukisoma sura ile 13 mstari wa 25. Wayahudi kwa sababu ya dhiki ya hali ya juu walianza kuvunjika moyo na kutaka kurudia dini yao ya Kiyahudi. Ndiyo maana mwandishi anasema ya kwamba na wala msikose kukusanyika kama ilivyo kawaida ya wengine, kwa sababu walikuwa wameanza kuacha kwenda kwenye ibada kwa sababu ya dhiki ya kusumbuliwa na Wayahudi wenzao. Bwana zaidi, ukiangalia waraka huu uliandikwa kabla ya mwaka wa 70 AD, kabla ya ile shida au kubomolewa kwa Yerusalemu mapema zaidi. Sasa ndipo sasa kwa hao hao Wayahudi wa Kristo, wale waliokuwa wamemwamini Yesu Kristo, kwa sababu ya dhiki na shida walidumaa, wakaonekana kwamba wamebaki katika hali ya uchanga, wakabaki kuwa na hali ya uchanga. Ni huzuni kubwa sana kanisa, hata kama lina miaka mingi, Lakini unaweza ukakuta wamedumaa. Wamedumaa kwa sababu ya mambo mbalimbali, kwa sababu ya dhiki mbalimbali, kwa sababu ya mapito mbalimbali. Wanafikia hali ya kudumaa, hawawezi kuendelea. Unakuta mambo yao ni ya kitoto tu, kama mtu ameokolewa jana, miaka mingi aliokolewa, lakini mambo yake ni ya kitoto. Na hawa walionekana katika mazingira hayo, walikata tamaa. Lakini mwandishi huyu ndio maana akasema katika kitabu hiki cha Waebrania 5 mstari wa 12. Rudia tena mzee hapo, alafu tuendelee.
Maana iwapasacho kuwa walimu, maana wakati mwingine umepita, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu.
Ndio. Ndio. Unaona sasa, anawaambia hawa Waebrania, hawa Wakristo wa Kiyahudi, wa Kiebrania, hawa watu ambao walikuwa katika dhiki, anasema ninyi kulingana na muda uliopita wa miaka mingi mlipaswa kuwa walimu wa kuwafundisha wengine.
Nanyi
Ninyi ni wachanga, mnajifunza mambo ya mnafanya mambo ya kitoto. Bwana atusaidie sana.
Amina.
Iwapasapo kuwa walimu. Nataka nieleze kitu hiki. Kukua kiroho ni mchakato, ni situation, ni process, si ndio?
Amina.
Ni mchakato. Ni mchakato gani? Ni mchakato wa mabadiliko. Hutakiwi mtu ukiokoka unatakiwa kuanza kutembea, kwa sababu Mkristo ni kanisa, na kanisa ni kiumbe hai, na kiumbe hai kinapozaliwa, kinapoanza kuishi, kinaanza kutambaa, kutembea. Na mtu ni sawasawa na mtu aliyezaliwa kiroho anatakiwa kutoka mahali alipo na kuenda mahali pengine, au kukulia wokovu, kukua katika wokovu, kutoka katika hali ya uchanga, kutoka katika hali ya uchanga. Kuna makanisa mengine sana, yale makanisa yamewafanya hata watumishi wao kuanza kufundisha mafundisho machanga machanga wachanga wachanga, katikisimu katikisimu. Kama mtu hajabatizwa anafundishwa mafundisho ya kwanza kwanza tu. Watoto wa kuhurumiwa, watoto wa ukimwambia neno hili atatoka kanisani, ukimwambia neno gumu atashindwa kukuelewa, ukimwambia neno la namna hii atashindwa kuendelea. Hayo makanisa yamebaki tu yamedumaa kwa sababu hawaambiwi neno la ukweli. Na nataka nieleze hivi, kukua kwa kanisa maana yake ni kutembea kutoka kwenye mazingira na kuingia mazingira mengine. Ili kanisa likuwe linahitaji mafundisho, halihitaji kurukaruka tu. Kuna watu wengi ambao wengine wanahudhuria makanisani, bahati mbaya ukianza mdundo ni mdundo kwa kwenda mbele, hawana muda wa kusikiliza neno la Mungu. Unakuta kanisa lina kwaya hata 15, muda nao ni kuanzia saa ngapi? Saa 4 mpaka saa 6. Neno la Mungu litahubiriwa saa ngapi? Neno la Mungu litahubiriwa saa ngapi? Na nyimbo zenyewe zinazoimbwa ni dhaifu, nyingine ni za kusifu watu, zingine ni za kusifu mavitu vitu.
Zingine hazina ujumbe ndani. Hazina ujumbe kwa sababu gani? Hawana neno hawa watu, hawapati muda wa kusikiliza neno la Mungu. Wewe kama mumeimba tangu saa 4 mpaka saa 6 neno la Mungu, watu wamekwisha kuchoka, wanataka kwenda nyumbani kwenda kula. Apewe mhubiri kuhubiri, atahubiri mpaka saa ngapi? Akivuta mpaka saa 7, labda wawe watu waliozoea. Akivuta mpaka saa 7 anabaki na fomu tu au na viti tu. Wengi wamekwisha kwenda. Kwa sababu gani? Wamezoea nini? Kurukaruka tu, nyimbo tu, nyimbo tu. Nyimbo zipo za kujenga, lakini za burudani ya nafsi, lakini roho haipati neno la Mungu. Maana roho inataka neno la Mungu, nafsi inataka burudani. Na siku hizi waimbaji wengi wanajifunza style tu, wajifunzi nyimbo, wajifunzi maneno ya Mungu, ni style tu. Sijakuta mwalimu wa nyimbo amekwenda kufundisha neno la Mungu kwa waimbaji. Anafundisha style, namna ya kugeuka, anageuka. Wamekuwa mafundi sana wa style. Na sasa hivi kwa kuwa na nyimbo zimekwisha kuwekwa sehemu, watu sio waimbaji sasa hivi ni wacheza style. Mungu atuseme.
Amen.
Hapo utategemea kupata mchungaji kwenye kwaya hiyo? Utategemea kupata mtume kwenye kwaya hiyo? Ataimba mpaka mvi zitoke kichwani. Hatoki hatua kwenda hatua nyingine. Kwaya nyingi zinazofundisha neno la Mungu. Haleluya.
Amina.
Zinazofundisha neno la Mungu. Watu wametokea kuwa mabonge ya wachungaji wakubwa na wahubiri wakubwa kwa sababu, haleluya, katika kuimba inakuwa ni hatua ya kwanza, anaonekana anapokea mafundisho ya hali ya juu, alafu baadaye anakuwa mtumishi wa Mungu.
Amina.
Na sisemi kwamba uimbaji sio utumishi, ni utumishi wa hali ya juu sana. Kwa sababu kwenye Zaburi tunasemezana, kwa nyimbo tunasemezana. Tunasemezana nini kama halimo neno? Kama limo neno, tunasemezana neno la Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wale wanaonielewa wafanye hivi mikono. Haleluya. Kukua ni kutoka hatua kwenda hatua nyingine. Wewe mahali ulipo hutakiwi kukaa tu kwenye dawati siku zote. Wakati mwingine utoke kwenye dawati siku moja, usimame hapa uanze kuwahubiria watu na kuwafundisha watu neno la Mungu. Iwapasapo kuwa walimu. Haleluya.
Amina.
Mwandishi anasema kwamba ninyi ilipaswa nyinyi muwe walimu wa kuwafundisha watu wengine. Wakina mama mpo? Wakina baba mpo?
Amina.
Waimbaji mpo? Mnapaswa kuwa walimu wa kuwafundisha wengine. Haleluya. Wakina baba mnapaswa kuwa walimu wa kuwafundisha wengine.
Amina.
Wakina mama mnapaswa kuwa walimu wa kuwafundisha wengine. Msichana aliyepata neno la ukweli, neno la Mungu, anatembea peke yake hata sokoni, analipua injili ya kweli kweli. Matapeli wanasikia injili. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hapa nataka nieleze hivi. Kukua kiroho ni nini? Kukua kiroho ni nini? Hebu soma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 13 mstari wa 11.
Mtoto mchanga na alisema kama mtoto mchanga.
Nilipokuwa mtoto mchanga nilisema kama mtoto mchanga.
Mchanga.
Ehe.
Nalifahamu kama mtoto mchanga.
Nilikuwa na ufahamu kama mtoto mchanga.
Nalifikiri kama mtoto mchanga.
Nalifikiri kama mtoto mchanga.
Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima,
Tokea hapo Paulo anasema, mtumishi anasema, Paulo anasema kwamba tokea hapo. Tokea hapo ilikuwaje?
tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabatilisha mambo ya kitoto.
Nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya utoto.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kuwa mtu mzima kiroho ni kuyabatilisha mambo ya kitoto. Kama mtu hajafundishwa, kama msichana hajafundishwa na mama yake nyumbani, hata akienda kuolewa, wakati alipokuwa Sawa sawa, aliendekezwa mambo tu ya michezo, kucheza, kuruka, sijui kuruka kama, sijui kufanya nini, sijui kufanya nini. Atacheza hata kama ameolewa. Hamjaona wanawake wa namna hiyo?
Nimeshawaona.
Unaona anaruka kamba, alishaolewa. Amekwenda kule, amekwenda sasa ndo wakati wake anasema mahali wakati ule utoto hakuushughulikia wala hakufundishwa vizuri, basi amekuja kuwa mtu mzima, anafanya yale ya kitoto, anaongea do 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 ya kitoto, anahubiri do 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 ya kitoto. Mtoto anajifunza kuongea, anaongea nini? Mtoto ukimsikiliza mpaka uwe na akili ya kufuatilia ili uweze kuelewa anasemaje hiki kitu. Hana hoja. Hebu msikilize huyu mtoto anasemaje. Mtoto hajui kusema, analia tu. Ndio maana wengine makanisani hawamuelezi Mungu mahitaji yao, akianza kuomba ni kulia tu, maana hajui kueleza. Na maombi ya maana ni kusema ya kusikilizwa. Unaniomba nikusikie unaongea, nikusikilize unaongea nini? Lakini da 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 da. Wewe na kuelewaje? Na kufahamuje? Shida yako sijui, maana maswali yako ni ya kitoto, maombi yako ni ya kitoto. Mwambie jirani yako, komaa.
Komaa.
Unatakiwa kuacha utoto, unatakiwa kubatilisha mambo ya kitoto, yabatilishe. Haleluya! Wacha mtoto, kuwa mtu mzima kiroho. Haleluya! Kwa sababu mtoto, Bwana tusaidie sana.
Amina. Amina.
Mtoto, hebu soma sura katika kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 5, turudi kwenye sura ile ya 5 mstari wa 12 na kuendelea kidogo. Ndio.
Kwa maana iwapasavyo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita.
Yeah. Sawa? Sawa?
Mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu.
Ndio. Ndio, endelea.
13. Kwa maana kila mtu amtumainiaye,
Kwa maana kila mtu atumiaye
kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki.
Tunapata wabishi kwa sababu wanatumia maziwa. Hajui kitu, si lazima abishi. Hajui neno la haki. Haki ni nini? Bwana, haya ni maharage, haya ni mavi. Yeye anasema haya ndio maharage ya kula. Mtoto mdogo, mtoto hajui, hajitambui. Ndio maana mtoto ni waku unakataza kataza, unakataza kataza tu. Wewe mwangalie huyo mtoto asikamate mavi, mwangalie huyo mtoto asitumbukie kwenye shimo, mwangalie huyo mtoto. Mtu aliyekuwa anatambua kwamba hapa kuna shimo, anatambua hapa kuna nini, anatambua hiki chakula ni kibaya, anatambua hii hapa kuna miiba. Mtu mzima kiroho, mtoto. Biblia inasema tunahitaji kuyabatilisha mambo ya kitoto ili tutembee kama watu wazima. Mtu mzima anatembea mwenyewe, hafuatifuati nyuma, anajilinda mwenyewe. Hata kama akitupwa mjini katikati, habadilishi maisha yake, anakuwa ni yule yule. Haleluya!
Amina.
Watoto kiroho wanajaribu kuonja kila kitu, kuonja onja kila kitu. Ngoja nijaribu, nijiridhishe, ngoja nijaribu. Ana kila kitu anakuwa hakijui. Ndio maana watoto wadogo wana maswali mengi sana. Hilo ni lini? Najifunza sana kwa vijana, kwa watoto, kwa wajukuu zangu akina Matthew. Yaani kila kitu ni kuuliza. Babu, hilo ni nini? Hili je ni nini? Hili je ni nini? Mama anajitahidi kujibu tu. Anajibu tu. Hili ni nini? Ukikosea kutoa majibu kwa mtoto, ndo anakuwa mtoto muongo kupita kawaida. Wengine wanawaambia watoto wao, Wanamuona analia, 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 anamwambia sasa wewe nyamaza basi nitakuletea vitumbua. Anaondoka anaenda sokoni kwa kumtoroka, alafu baadaye anakuja hana vitumbua. Unatengeneza bonge la muongo wa baadaye. Unatengeneza bonge la muongo wa baadaye. Maana umekuja bila kitumbua. Unakuja mama, kitumbua kiko wapi? Yeye anakaza kwenye ile ahadi. Kitumbua kiko wapi? Oh, nilifika njiani nikakutana na watoto wenzako nikawapa. Safari ya kwanza, ya pili anaelewa, lakini ni mama, ni liongo. Liongo li mama. Sasa na mimi nitakuwa nawadanganya hivyo hivyo. Kuna Mkristo mengi katika makanisa ni wadanganyaji. Anawadanganya mpaka wachungaji. Mchungaji, niko hapa karibu na wewe hapa nyumbani. Jamaa liko Bugege huko mbali. Na aliyefundishwa kudanganya anadanganya mara mbili. Mtoto hajui neno la haki. Anayetumia maziwa kila mara hajui neno la haki. Yeye ni mbishi tu. Ni mbishi tu. Oh, hamna, hayo nayajua, hayo nayajua. Wakati hayajui kabisa kumwambia haya nenda sasa. Si unayajua, nenda sasa. Akifika sehemu anaanza kumangamanga. Hapa ndio wapi? Unauliza wakati ulisema unajua. Hawa watoto wachanga ndio hawa wa kukemea kemea kila siku. Wa kukemea kemea kila siku. Kemea kemea kemea, simama kemea. Na mchungaji anakuwa mkali kweli kila siku anakemea. Wewe acha kufanya, acha hayo, acha hayo, acha kufanya hivi, acha haya, acha haya. Mtu aliyekuwa anajua katika ufahamu wake mapenzi ya Mungu ni nini.
Amen.
Kila mchanga hajui neno la haki.
Amina.
Ukimwambia ukweli ndio unamuudhi kabisa. Hashauriki. Ukimwambia yeye kama amenyosha sehemu, ukimshauri unashindana naye, mimi mpaka nikamilishe lile neno. Jamani, huko kuna hatari. Mimi mpaka nifikishe niko, nifike ninako kwenda. Nenda basi. Unakutana na hatari. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Amina.
Hajui neno la haki, si Biblia inatuambia hivi. Sasa unaweza kuyabainisha mambo ya kitoto kwa njia gani? Unaweza kuyabainisha mambo ya kitoto kwa njia gani?
Mithali sura ya 20,
20:11.
kitabu cha Mithali 20 mstari wa 21
Ndio
unasema, urithi uliopatikana mwanzo kwa haraka, mwisho wake lakini utabarikiwa.
ni 20.
20:11 nasema, hata
Yes. Yes.
mtoto hujishughulisha kwa matendo yake, hujijulisha kwa matendo yake,
Kujijulisha. Mtoto utoto wake huwa unajijulisha kwa matendo yake. Kwa matendo yake.
kwamba kazi yake ni safi, kwamba ni adili.
Ndiyo, mtoto kiroho anajijulisha kwa matendo yake kwamba matendo yake ni safi, ya adili au sio mazuri. Utamtambua kwa hayo. Tembea na Mkristo yeyote ambaye ni mchanga kiroho, utamgundua kwa jinsi alivyo, kwa matendo yake. Mtoto yeye anaona hamna shida. Fanya huyu mtoto na mimi nitafanya hivyo hivyo. Fanya basi. Mtoto akaanza kufanya vya kitoto, akafaulu kwa vingine, lakini akafikia kwenye sehemu moja mtoto alivua nguo akawa uchi. Na wewe mtu mzima utavua nguo? Huwezi kujifananisha na mtoto. Hapa anatembea na kifaranga hiki. Ni mchungaji kabisa mkubwa kabisa, anaongoza watu, unaanza kusafiri naye, unajua kwamba huyu pamoja na kwamba anakundi ni kifaranga kabisa hiki. Kifaranga. Kukua kiroho kunaweza kupimwa Kiroho kunaweza kupimwa kwa mambo mangapi? Mawili. Haleluya. Hey. Anapimwa kwa uwezo wake katika ufahamu. Anapimwa uwezo wake katika ufahamu. Anamfahamuje Mungu? Anamfahamuje Mungu? Mungu ana sifa za kufahamika kwa watu. Aliye na ufahamu wa kumfahamu Mungu anafahamu Mungu kwamba ni muweza wa mambo yote. Mtu aliyekuwa kiroho anajua kwamba Mungu ana uwezo wote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini mtu aliyekuwa kiroho anamfahamu Mungu kwamba ni mtakatifu. Anazielewa sifa za Mungu. Tunapima kukua kwa kanisa au tunapima uwezo wa kanisa lililokuwa kwa mambo makuu mawili. Tunapata kujua Mkristo huyu amekuwa kiroho kwa ufahamu wake, anamfahamuje Mungu. Na Mungu ana sifa zake. Ili umfahamu Mungu ni lazima uzijue sifa zake. La kwanza, Mungu ni muweza yote. Kama Mungu ni muweza yote, mtu aliyekuwa kiroho anajua kwamba Mungu ni muweza yote, hakuna ubishi. Na mtu anaweza akawa ni Mkristo wa siku nyingi, miaka mingi, unamwambia jamani, Yesu anaponya, Mungu anaponya. Hii bila hata kufanya fanya nini nini, bila hata kwenda kwa wengine wenye ujanja ujanja, bila kwenda hata kwa waganga, unaweza kupona tu hivi hivi. Mungu ni muweza yote. Haleluya. Aliyekuwa anajua hivyo. Yeye ndiye aliye na uwezo, ana uzima, yeye ndiye ana nguvu kumsaidia mtu, sio mpaka uende kwa hao wenye ujuzi mwingine mwingine. Nasema ujuzi wa kipagani. Kuna ujuzi wa maarifa ya kitaalamu, watu waliopewa na Mungu utaalamu, madaktari wanatibu, wamepewa uwezo huo. Sasa mtu ambaye hana ujuzi wa aina yoyote, unamkuta maporini huko aliko, eti akutengenezee. Unamwacha Mungu aliye na uwezo. Mungu atusehemu sana.
Amen.
Anafahamu mtu aliyekuwa kiroho.